Sisi kubwa tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mwambie Singida wanasema bila doa mitano tena. Mheshimiwa, naamini umeanza hii ratiba asubuhi na tangia umeanza kuona joto la utayari wa wana CCM na wananchi wa Singida wakati wanakupokea. Kwa hiyo nikuhakikishie kabisa tutaendelea kushirikiana na chama chetu cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu Comrade Martha Mlata. Tunaenda vizuri. Mashirikiano ya serikali na chama ni mashirikiano ya shilingi na mwenge. Lakini napata nguvu sana katika mkoa huu tangia nimekuja, ushirikiano wa Agape ninaopata kutoka waheshimiwa wabunge wamekuwa kwangu ni msaada mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu ya kiserikali. Ninawashukuru sana. Pale mnapokwama nikiwaambia niteteeni huko, basi mara moja wanafikisha ujumbe na matokeo yamekuwa yakionekana. Mimi najua leo ni siku ya vijana, kwa hiyo sisi wengine tumewasindikiza vijana wetu, lakini tu kama katibu alivyosema ni pamoja na kuja kukupokea mkuu wetu wa kazi. Mheshimiwa, unatambua fika Halima Dendego ni veteran wa UVCCM na wengine wengi. Sisi wengine tusingefika hapa leo kama sio malezi mema ya jumuiya yetu ya vijana wa CCM. Kwa hiyo mimi siku zote kunapokuwa na jambo lolote la vijana ni jambo langu, kwa sababu ni wao ndio walionifanya Tanzania ikanijua vizuri Halima ni nani. Kwa maana hiyo hiyo basi nikaona nimpendeze Mwenyezi Mungu. Kikubwa sina kama mkuu wa mkoa au kama Halima, lakini kile kidogo ambacho nimeweza niweze kuwakabidhi vijana mbele yako. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa katika changamoto yao kubwa ambayo wanakabiliana nayo ni swala zima la usafiri. Imekuwa ni changamoto, wakitaka kwenda mahali lazima waombe, lakini muda huu hatuhitaji kuwa na changamoto. Najua kama chama kuna mambo mtafanya, lakini na sisi ni wana CCM pia, mmoja mmoja au kwa makundi, lazima kuna mambo tufanye, tukitambua vijana ndio jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Vijana hawa wametuheshimisha serikali za mitaa. Vijana hawa watatuheshimisha kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo naomba kwa heshima kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukabidhi kadi, nikukabidhi faili na nikukabidhi gari ile pale nje.